Bambo la Mtaa.
Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Popote pale ulipo mtazamaji, hapana shaka umejibu, kazi iendelee. Moja kwa moja na unguruma kutoka makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kama ambavyo unashuhudia jijini Dar es Salaam. Leo hii kwenye kipindi chetu cha Bambo la Mtaa tutakwenda kuangalia miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutuletea maendeleo kupitia sekta hii ya mawasiliano. Yapo mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, ni kusihi tu kwamba ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Bambo la Mtaa, utajua mengi. Mimi naitwa Beni Mwanantala, karibu sana mtazamaji.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Mtazamaji, tuanze rasmi kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Kama unavyokumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani Machi 19 na kushika hatamu ya kuiongoza nchi yetu ya Tanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mtazamaji, tunashuhudia miaka miwili tangu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aiongoze nchi yetu, huku tukishuhudia mafanikio makubwa ndani ya miaka miwili. Ipo miradi mingi ya kimkakati ambayo imetekelezwa kwa kishindo na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama vile ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, mradi wa bwawa la umeme kule Rufiji mkoani Pwani, madaraja, vivuko, barabara na miradi mbalimbali ambayo tunaishuhudia hii leo ikienda kwa kasi. Leo wana Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA tunajikita kuangalia mafanikio ya rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sekta ya mawasiliano. Mtazamaji, hebu tuanze kwa kuangalia baadhi ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, ikiwa ni sambamba na ukuaji wa uchumi wa kidigitali kupitia miundombinu ya kidigitali chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Miundombinu na mawasiliano, kuongezeka kwa mkongo wa taifa, kupanuka kwa mtandao wa watoa huduma pamoja na uwepo wa mifumo inayotumia TEHAMA. Dr. Emmanuel Manase ni mkurugenzi wa masuala ya kisekta kutoka TCRA ambaye amezungumzia baadhi ya mafanikio katika sekta ya mawasiliano ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Katika miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya mawasiliano imeona mafanikio makubwa sana. Nitaongelea machache. La kwanza ni kwenye swala zima la kuwezesha uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali una nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni miundombinu ya mawasiliano. Tumeona kuongezeka kwa ujenzi wa mikongo ya mawasiliano, lakini pia kupanuka kwa mitandao ya watoa huduma mpaka vijijini. Lakini pia tunaona wajasiriamali wengi wanakuja na kitu kinaitwa digital platform, platform za kidigitali zinazowezesha biashara. Sasa hizi zote kwa ujumla zimefunguka kama fursa kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kusimamia na kuweka misingi kwenye anwani za makazi na postcode.
Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukiongelea ni swala zima la mawasiliano. Ni mtambuka, na Tanzania sekta ya mawasiliano inashirikiana na taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa. Kwa mfano, shirika la mawasiliano duniani ITU, Tanzania ni mwanachama, na mwaka jana mwezi Septemba mpaka Oktoba tulikuwa na uchaguzi kule Romania, ambapo Tanzania iliweza kuibuka kama mjumbe wa baraza la shirika hili kubwa la mawasiliano. Kushinda ujumbe wa baraza maana yake ni kwa sababu tu nchi yetu ina mahusiano mazuri ya kidiplomasia na nchi nyingine. Sasa nikiangalia upande huo, kama nilivyosema nitaongelea mambo machache, ninaona ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, na ni imani yangu kwamba tutaendelea kujenga mahusiano muhimu na sekta ya mawasiliano kama ambavyo haina mipaka itaendelea kuimarisha haya mawasiliano, kwa sababu ili uweze kufanya biashara bila mipaka duniani, lazima kuwe na mahusiano kwanza ya kidiplomasia.
Haruni Lemanya ni meneja wa huduma za posta kutoka TCRA ambaye amezungumzia kwa upande wake mafanikio katika uongozi wa serikali ya awamu ya sita, akigusia mafanikio makubwa ya zoezi la anwani za makazi hapa nchini ambalo limefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Huduma za posta zimebadilika sana. Hamna sasa habari ya kwamba utatumia tu kutuma vitu kwa kuweka stamp. Kumekuwa na mabadiliko kwamba unaweza ukalipa hata usitumie stamp na bado ukatuma vifaa vyako au vitu vya posta ambavyo vinapita kwenye mfumo. Kwa sasa hivi tuzungumzie anwani za makazi kwa sababu ndio mabadiliko makubwa sana ambayo yameletwa na serikali ya awamu ya sita. Ni mfumo ambao unakufanya wewe mwananchi uweze kujitambulisha kwamba unaishi wapi kwa kutaja mtaa unaoishi au barabara unaoishi na namba ya nyumba ambayo unaishi. Tunataka tushukuru sana serikali ya awamu ya sita kwamba imeweka mfumo wa anwani za makazi ambao kwa sasa hivi unafanya kazi, na huu ni msingi mkubwa wa usafirishaji wa shughuli za posta hasa kwenye ulimwengu wa uchumi wa kidijiti.
Injinia Andrew Kisaka ni meneja wa huduma za utangazaji kutoka TCRA.
Katika kipindi hiki cha miaka miwili kumekuwa na mabadiliko makubwa katika sekta ya utangazaji. Na haya mabadiliko yalianza kwa kufanya tathmini ya sekta ya utangazaji kwa ujumla wake. Hali ya kiuchumi ya vituo vingi vya utangazaji vilikuwa katika hali mbaya, na kwa lengo la kufanyia kupata utatuzi wa changamoto hii, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania iliamua kushusha ada zote za kiudhibiti kwa 40%. Kwa hiyo ada zote zinazohusu masuala ya udhibiti ziliteremshwa au zilishushwa kwa 40%. Lakini sana mabadiliko haya yalilenga vile vile utoaji wa huduma za utangazaji vijijini, kwa sababu upande wa vijijini vile vile ilionekana ni vyema kushusha gharama au ada za masafa ili ada hizi ziakisi hali ya uchumi wa vijijini, lakini na kutoa hamasa ya kutoa huduma za utangazaji vijijini.
Mtazamaji, katika hatua nyingine tumezungumza na Injinia Francis Miayo ambaye ni meneja wa TCRA kanda ya Ziwa. Yeye amezungumzia kuhusiana na mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan upande wa kanda ya Ziwa kupitia sekta hii ya mawasiliano.
Kwa kanda ya Ziwa kwa kweli mama amefanya kazi moja kubwa sana. Nitatolea mfano wa upatikanaji wa huduma za mawasiliano ni hususan katika ziwa letu, Ziwa Victoria. Katika kipindi hiki cha miaka miwili, sisi kama mamlaka ya mawasiliano tuliopewa jukumu la kusimamia hii sekta, tumefanya ukaguzi wa upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika Ziwa Victoria. Kwa ujumla tu sisi kama kanda tumetembelea visiwa 168, lakini kati ya hivyo visiwa 105 ndo vina wakazi, kwa maana watu wanaishi kwenye hivyo visiwa.
Lakini visiwa 92 ndio vinapata mawasiliano. Lakini mawasiliano hayo mengine yameongezwa nguvu katika kipindi hiki cha mama. Baada ya ukaguzi ule, sisi kama mamlaka ya mawasiliano, mojawapo ya jukumu letu ni kuwaelekeza watoa huduma waboreshe mawasiliano katika maeneo ambayo tutakuwa tumeyatambua hayana mawasiliano. Huo ni upande wa mawasiliano ya simu pamoja na internet. Lakini tukirejea pia kwenye upande wa huduma ya utangazaji wa redio na television, kwa kweli maeneo mengi kwa mfano ya mpakani hayakuwa na mawasiliano, lakini kupitia shirika la utangazaji TBC, maeneo yale ya mipakani, maeneo ya Ngara, maeneo ya huku Silali, maeneo ya Rusumo, lakini maeneo yote ya mipakani sasa hivi kuna upatikanaji wa mawasiliano ya redio.
Mtazamaji, Waswahili wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Hii ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sekta ya mawasiliano, na kazi inaendelea. Naam, mtazamaji, kipindi chetu cha Bambo la Mtaa bado kinaendelea. Tumesikiliza mengi mazuri kuhusiana na mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyafanya kupitia sekta ya mawasiliano. Bado nazungumza na wadau, wazungumzie na wao yapi wameona ndani ya miaka miwili. Ali Kashimiri yuko hapa. Karibu sana mtazamaji. Ali, mambo vipi?
Salama kabisa kaka.
Safi. Kwema ndugu yangu?
Mungu anasaidia, tunapambana.
Unaendeleaje bwana?
Heri kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko sawa kabisa.
Tunaangalia mafanikio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka miwili hii ya uongozi wake. Nini umekiona katika sekta ya mawasiliano?
Tafasiri halisi ya kwamba Mheshimiwa Rais ameacha alama kubwa na kuondoa lawama kwenye sekta ya mawasiliano. Nikisema hivyo kwa sababu ni sekta ambayo binafsi naihudumu, lakini nimeshuhudia mambo mengi ambayo ameyafanya. Cha kwanza kiukweli ni ongezeko pia. Ukiangalia kiuhalisia ongezeko la idadi ya vyombo ambavyo vimepata usajili na kuongezeka kwa leseni kutoka leseni kama 200 hivi mpaka 218 si jambo rahisi, ni jambo kubwa na imeonyesha wazi ya kwamba mashirikiano ya serikali na vyombo vya habari vimezidi kuimarika. Lakini pia vile vile kazi kubwa ameifanya kwenye uboreshaji wa mawasiliano, kwa maana ya kwamba mimi kwetu Tanga kule sehemu kama alipozaliwa mamangu Korogwe kwa Shemshi kule, changamoto ya mawasiliano ilikuwepo, lakini uboreshaji wa kwenye sekta ya mawasiliano, ongezeko la ujenzi wa minara mbalimbali. Kwa hiyo miaka hii miwili ya Mheshimiwa Rais kwa kweli amefanya mambo makubwa katika kitu ambacho kwa kweli ningekisahau baadaye ningejilaumu ni swala la upelekaji wa mtandao kwenye mlima Kilimanjaro.
Wow, safi.
Si jambo rahisi. Lakini pia kwenye sekta ya mawasiliano Mheshimiwa Rais kwa kweli ameacha alama kubwa haswa kwenye watoa maudhui kufahamu mantiki halisi na maadili, lakini ule ushirikiano kati ya TCRA na watoa maudhui, kwa sababu mwanzoni kulikuwa kuna ile changamoto, kwa sababu watoa maudhui nao kuna muda nao wanakengeuka kidogo, changamoto za hapa na pale, unakuta maudhui si sahihi, TCRA kidogo wanaingilia kati, wanaleka sawa, lakini ile elimu kufika na watu kuelewa nini ambacho wanakifanya, wigo umekuwa ni mpana zaidi, ongezeko la watu kulifahamu hilo limekuwa ni kubwa zaidi. Hii leo tunatumia teknolojia ya mitandao, watumiaji wa mitandao ni mengi. Sasa tunaondokanaje na changamoto ambazo mwisho wa siku zitakwenda kuathiri moja kwa moja watumizi wa mitandao? Elimu. Kwa hiyo elimu pia imekuwa kwa kiasi kikubwa sana katika kipindi hiki cha miaka miwili. Kwa hiyo kwangu mimi nampa heko kwa sababu si jambo rahisi. Kwa hiyo sekta ya mawasiliano kwa kweli ni sekta mama ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameitendea haki kwa asilimia kubwa zaidi.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Tunaiangalia miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa kazi mbalimbali za kimaendeleo kupitia sekta ya mawasiliano. Wa Tanzania tunapaswa kujivunia mama amefanya kazi kubwa kweli kweli. Vipi ongezeko la vyombo vya kimtandaoni, niseme labda vyombo vya habari vya mtandaoni, ongezeko hili ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais?
Naweza nikasema sina takwimu rasmi, lakini ni asilimia kubwa zaidi vimeongezeka katika kipindi hiki cha miaka miwili cha Rais Samia.
Watu wengi wamejiajiri.
Wengine hata wapishi tumeshuhudia, unakuta mtu mpishi, nitajiajiri vipi ili watu ambao wanafuatilia mitandao mbalimbali wajue ninachokifanya nini? Ana njia rahisi ni kufungua TV mtandao. Sasa hii TV mtandao nafanyaje? Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi ongezeko kubwa la watu, si tu vijana, lakini hata wamama, watu mbalimbali ambao wameona Ni wakati wa kuuza maudhui yao kimitandao kwa kufuata utaratibu ambao umewekwa na TCRA na serikali. Kwa kweli ile idadi imeongezeka kubwa sana, lakini naamini pengine hii pia ni kutokana na sheria kuwa rafiki sana. Changamoto hazikosekani, lakini mwisho wa siku tukiona idadi kubwa ya watu wameweza kujiajiri, wameweza kufanya utaratibu ambao rasmi kutumia hizi TV mtandao na vyombo mbalimbali vya habari, ni kuona maana halisi ya kwamba watu wameelewa nini ambacho wanataka kukifanya, lakini ile elimu halisi imefika kwa watu husika, ili na wao wawe mfano wa kufikisha yale maudhui ambayo wanataka kuyafikisha.
Ali Kashmiri, mimi ni kushukuru sana.
Asante sana kaka. Na lugha rahisi wanasema mama amesema imenona, hajasema ichinjwe.
Asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, tumeiona kazi yako ndani ya kipindi cha miaka miwili kupitia sekta ya mawasiliano. Hili ni Bambo la Mtaa, usitoke mtazamaji. Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa mtazamaji. Tunaye hapa Dennis Kweka maarufu kama Mlambauzi, mmoja kati ya vijana ambao wamejiajiri katika kazi ya ushonaji wa nguo, lakini anatumia vizuri mawasiliano katika kutangaza biashara yake. Ninaye hapa Dennis, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kaka, za saizi.
Safi, kwema.
Kwema kabisa kaka.
Karibu sana kwenye kipindi chetu ndugu yangu.
Nashukuru sana, niwapongeze kwa kuweza kuja kufika hapa kuja kuongea nasi.
Ndio. Asante sana. Tunazungumzia miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwanza nimpongeze kwa kuchaguliwa kuwa rais kwa awamu hii ya sita. Kiukweli ametusaidia sana sisi vijana, na kwa kupitia viongozi wake aliowateua yeye, tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa wengi tunategemea kuajiriwa serikalini, lakini kwa maelekezo yake na uongozi wake, kwa viongozi wake wametupatia sisi elimu kubwa sana kwenye miaka hii miwili kuhusiana na swala la mitandao. Tusiitumie mitandao kwenye kusema watu au kufanya nini, tutumie mitandao kwa faida kubwa. Mfano kama mimi nafanya biashara ya nguo, ya kushona nguo, na wateja wangu wakubwa wengi nawapata mitandaoni. Unaona eh? Napata mitandaoni kwa kupitia Instagram, natumia WhatsApp. Yote hii ni mitandao na zote ni faida ambazo serikali ya mama imeamua kukaa na sisi vijana na kutuelezea faida yake, tusikae tukitumia tu kwa mambo ambayo ni negative. Ndio.
Una lipi la kuambia vijana wenzako sasa kwa hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya?
Cha kwanza napenda kuwashauri vijana wenzangu ya kuwa tusikae mtandaoni kuanza kujadili vitu visivyo na msingi. Tukae mtandaoni kuweza kujigenerate sisi, tuweze kutengeneza kipato kupitia mitandao hii ya kijamii. Na pia tumepewa nafasi kubwa sana ya kujifunza zaidi mitandaoni. Kwa hiyo tuitumie mitandao ipasavyo.
Bana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Tunashukuru sana.
Na hongera sana kwa kazi.
Shukrani karibuni sana. Hapa ni Mlambauzi. Tunashona nguo za aina tofauti. Tunashona kaunda suit, tunashona suti, tunashona kaftan. Ni wewe tu na chaguo lako.
Asante sana, tutakuja Mlambauzi. Asante sana, kushukuru sana. Mtazamaji, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa. Tunaangalia miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sekta ya mawasiliano. Vijana wamepata fursa mbalimbali kupitia mawasiliano. Ni kwa sababu ya watendaji wasaidizi wa Mheshimiwa Rais walitumia njia nzuri ya kuelimisha vijana kujua umuhimu wa kutumia vizuri mawasiliano, teknolojia ya habari na mawasiliano ili kujipatia fursa mbalimbali ikiwemo ajira. Sasa hivi vijana wamejiajiri kupitia mitandao. Hii ndio kazi ya Mheshimiwa Rais iliyofanyika ndani ya miaka miwili. Ni Bambo la Mtaa. Miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, tunaangalia kupitia sekta ya mawasiliano, teknolojia ya habari na mawasiliano. Nini kimefanyika? Wadau wa mawasiliano wapo hapa. Hili ni Bambo la Mtaa kutoka TCRA. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Nurdin Kabwanga, mambo vipi?
Poa, mambo vipi Ben?
Safi, kwema ndugu yangu? Habari za masiku?
Fresh, uko vizuri? Niko vizuri sana. Niko vizuri sana.
Uko vizuri kabisa?
Yeah.
Hebu tuambie, tunaangalia miaka miwili ya mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sekta ya mawasiliano. Nini umekiona?
Kiukweli kuna mambo mengi sana yamefanyika kwenye tasnia ya habari na mawasiliano. Cha kwanza tunajua mama mwenyewe ni mtu wa mitandao, na alivyoingia tu madarakani, kama sio speech yake ya kwanza au ya pili, alisema anafuatilia sana mitandaoni, anafuatilia sana comments za mitandaoni. Hiyo inatoa nafasi kwa watu kujua kwamba okay, kumbe mtandao sio sehemu tu ya kwenda kuandika vitu vya ovyo ovyo na kwenda kufanya vitu vya ovyo ovyo, bali Unaweza ukaandika kitu cha maana na kikamfikia president moja kwa moja na akakitolea maamuzi kupitia comments za mitandao. So hicho cha kwanza kilitoa moyo sana kwa wadau wa mitandao na wadau wa habari kuona kwamba okay, kumbe kwa namna moja au nyingine mitandao inaweza kutusaidia kwa kitu kimoja au kingine. Kurudi kwenye swali lako, nini kimefanyika? Mimi ni moja kati ya waandishi ambao nafanya sana project ambazo za ndani, za vijijini vijijini, maeneo ambayo mwanzoni ulikuwa ukienda ilikuwa ni ngumu sana kupata mtandao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imesaidia na imerahisisha mawasiliano kwa kiasi kikubwa sana. Na ukumbuka kwamba sasa hivi mawasiliano ni hela. Kwa hiyo kitu kikubwa sana kimefanyika. Lakini sasa pia kwa media, kuundwa kwa kamati ya kuangalia uchumi wa vyombo vya habari, yani ni jambo kubwa sana ambalo tangu nimeanza kufanya kazi kwenye media naona ni kitu ambacho mimi kilinigusa moja kwa moja. Lakini sasa mama kaliona na kama raia namba moja wa Tanzania hii akasema hapana, vyombo vya habari tunawatumia kama ni watchdogs. Hawa ndio wanatuonyesha wapi tumekosea, wapi tumepatia, wapi tunatakiwa tuongeze juhudi, wapi tufanye nini. Kwa hiyo akaunda ile kamati ambayo nilichoshukuru ni kwamba imechukua watu wengi kutoka kwenye vyombo vya habari. Tena ni seniors ambao walijua mwanzo kulikuwaje, wanajua mbele kutakuwaje. Wamechanganya wale, wamechukua na damu mpya ambazo ukiangalia unaona kabisa wanaweza kuleta mawazo mapya. Kwa hiyo mama tunamshukuru kwa hilo. Tunataraji kwamba ile kamati itakuja kufanya vizuri na vyombo vya habari vitasimama tena. Ni hilo.
Lakini kabla hujamaliza, Nurdin Kabwanga, tunafahamu kwamba katika maeneo mbalimbali mikoani huko watu wamezoea kusikia redio hizi kubwa kubwa, lakini zipo redio ambazo zimepata masafa kutoka TCRA na ikiwa ni kazi ya Mheshimiwa Rais kutoka vyombo kama 200 hivi mpaka 218. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha Mtanzania anapata taarifa. Hii unaichukuliaje? Kwenu kule Tanga kuna redio mpya zimeanzishwa najua.
Ni haki ya kila Mtanzania kupata habari na ni haki ya kila Mtanzania kusikiliza anachotaka kusikia. Lakini nani anawapa? Ni vyombo vya habari. Hii imerahisisha vitu vingi. Kutoka redio 200 mpaka redio 500 za wilaya huko na mikoa huko. Pata picha kwamba kila media moja imeajiri watu 10. Ina maana tayari una ajira 50,000 umetengeneza. Umeona? Sasa tatizo la ajira kwanza limeondoka. Kwa hiyo mama anaondoa tatizo la ajira kwa kurahisisha mazingira ya watu kufanya biashara na kufanya kazi. Sio hilo tu. Leo watu wengi walikuwa wanatapeliwa sana kwenye line za mtandao. Ushaona? Kila ukikaa kwenye message inaingia message, ukitaka nani tuma kwa namba hii, tuma kwa namba hii, tuma kwa namba hii. Mimi binafsi ni mtu ambaye nilikuwa nakereka sana na hizo message. Lakini as we speak tumesikia TCRA walitangaza zaidi ya line 50,000 zimekamatwa za matapeli na zimefungiwa, na wewe ni shahidi kwamba sasa hivi ukikaa unaweza kukata siku 5, siku 6, siku 10 usione message hata moja.
Zimefungiwa kabisa.
Hiyo yote ni kazi ya serikali. Kwa hiyo namshukuru sana Rais pamoja na wasaidizi wake kwa kuona kwamba hivi vitu vinahitaji kupata ukubwa wake.
Bana Special Kabwanga, ni kushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana Ben.
Asante sana, na kwa kweli tumepata mengi ya kujifunza. Miaka miwili ya mama tumeona mengi mazuri.
Kabisa, mengi ni mazuri, mengi yamefanyika na naona ukioversee kama mwandishi unaona mengi zaidi yanaendelea kufanyika na naona waandishi sasa wanaenda kuwa kwenye hali nzuri zaidi.
Asante sana. Mtazamaji, ni kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaangalia miaka miwili ya mama. Tunazungumza na Watanzania ambao kwa kweli wameshuhudia kwa jicho lao moja moja kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais. James Tupatupa, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Bana safi kwema.
Ah, kwema kabisa kaka.
Miaka miwili ya mama umeiona.
Miaka miwili nimeiona. Ah, of course amefanya mengi sana, lakini kwa ukiamua kubaki tu kwenye habari na mawasiliano, amefanya vitu vingi, lakini kwanza kubwa, namna ambavyo amekuwa akitengeneza mazingira rafiki kwa wawekezaji kuwekeza zaidi kwenye mawasiliano. Kwanza kwa aina mbili. Kwa wawekezaji ambao ni private, hii mitandao ya simu imekuwa ikiwekewa mazingira mazuri ya ufanyaji kazi kiasi kwamba wanasambaza minara yao maeneo tofauti tofauti. Napiga simu muda wote naotaka mimi na mtu ananipigia simu muda wote anaotaka yeye. Kumbuka mawasiliano ndio daraja la sasa. Hatuhitaji tena barua, hatuhitaji kutuma salamu kwa gari, tunahitaji mawasiliano chap chap. Kwa hiyo kwenye hilo nimpongeze sana yeye kupitia serikali yake, mama ametisha sana. Lakini pia ukiachana hilo, kuna sheria of course ya Vyombo vya habari na wanahabari, sheria ya habari ya 2016 ambayo ilieleza mambo kadha wa kadha, lakini pia pamoja na mambo hayo ni kueleza ngazi ya elimu ambayo mtu anayetakiwa kutangaza kuwa mwanahabari awe nayo at least diploma. Kwa mujibu wa sheria ile nadhani ilitakiwa kuanza kufanya kazi rasmi mwaka mmoja au miaka miwili iliyopita, lakini kwa hekima, kwa busara, lakini pia na utu wa mama aligundua kwamba tunao Watanzania wengi wako kwenye field ya habari, lakini wengi wao pengine hawajafikia hatua hii ya kuwa na ngazi hii ya elimu, ingawa wana mchango mkubwa sana, wanafanya kazi vizuri, wanahabarisha umma, wanahabarisha jamii. Kwa hiyo kutengeneza mazingira ya watu kuendelea kufanya kazi huku wanaendelea kusoma, nampa tena big up nyingine kubwa sana.
Haya, mtazamaji, huyo ni James Tupatupa, mwanahabari. Tumezungumza naye kuhusiana na miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amezungumzia namna ambavyo amemtazama Mheshimiwa Rais katika kazi yake nzuri kupitia sekta hii ya mawasiliano. Mtazamaji, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Tunaangalia miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sekta hii ya mawasiliano. Nini amefanya? Wadau wa habari wapo hapa, nazungumza nao wakizungumzia ushuhuda ambao wameuona ndani ya miaka miwili. Mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Sanifa Halifa.
Sanifa Arifa ni mwandishi wa habari wa Global, eh?
Yeah, Global TV.
Safi. Sanifa, hebu niambie, umeona nini kupitia Mheshimiwa Rais ndani ya miaka miwili?
Actually amefanya mambo mengi sana kupitia miaka hii miwili, lakini pia katika upande wa sekta ya mawasiliano amefanya mambo makubwa sana, tukiangalia kwamba kuna uhuru wa vyombo vya habari ambapo sasa hivi watu wengi wanafanya kwa uhuru zaidi, wanaweza kupublish kazi zao bila wasiwasi wowote. Pia amefanya mambo mengi sana katika sekta tofauti tofauti. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho kimekugusa kupitia sekta ya habari kama mwanahabari?
Kitu ambacho kilichonigusa zaidi upana watu kufanya kazi, uhuru, watu wamekuwa huru. Sasa hivi mtu anaweza akazungumza lolote. Kikubwa tu ni kuheshimu misingi, kufuata sheria na haki ambazo za kuzingatia katika uandishi wa habari. Hiko ndio kikubwa zaidi.
Vipi kupitia sekta ya mawasiliano?
Mawasiliano pia amefanya vitu vikubwa. Tukiangalia watu wanaweza kuwasiliana vizuri, na pia sasa hivi kuna sheria nyingi ambazo zimewekwa. Kama mtu labda akifanya moja mbili tatu, unaweza ukatoa taarifa sehemu husika kwa ajili ya kuweza kuchunguza uhalifu unavyoendelea kutendeka ili watu waweze kudhibiti.
Nakushukuru sana, eh?
Shukrani.
Umesema unaitwa Sanifa, asante sana.
Sanifa Halifa. Shukrani.
Tunazungumza na wadau kuhusu miaka miwili ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sekta hii ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Mimi naitwa Beni Mwanantala, usitoke. Asante. Ni miaka miwili ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaangalia sekta ya mawasiliano. Nipo na wadau watatuambia. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Zakayo Shushu.
Zakayo Shushu, mdau wa mawasiliano, mdau wa habari wewe.
Yes. Kabisa kabisa.
Miaka miwili ya mama, kitu gani umekiona?
Actually nikisema nianze kuyazungumza yote hapa sidhani kama nitayamaliza kwa sababu ni mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika. Labda nizungumze machache ambayo nimeyaona kwa haraka tu. Moja, kwanza mimi ni mfuatiliaji sana wa masuala mazima ya maendeleo ya nchi. Mimi binafsi napenda sana kujua viongozi wangu wanafanya nini, nchi yetu inaendeleaje, nini kinafanyika. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kifanyiki nyuma. Nakumbuka tulikuwa tuoni bunge likiwa linarushwa live, lakini katika kipindi kifupi hiki ambacho mama amehudumu katika taifa letu la Tanzania, niliona aliruhusu bunge kwenda live. Sasa hivi tunaona bunge linaonyeshwa, tunajua nchi yetu inaenda wapi. Kwa hiyo bunge live imekuwa ni kitu kikubwa sana kwangu.
La mwisho kabisa, nini unawaambia wanahabari sasa kuhusiana na sekta hii ya mawasiliano?
Sawa, wito wangu mkubwa kwa wanahabari ni mambo mawili. Moja, kwanza tutumie vizuri fursa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa ya ule uhuru wa vyombo vya habari kuweza kuleta hamasa kubwa kwa jamii kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyoendelea kwenye jamii. Kwanza tuweze kuonyesha mambo mazuri na makubwa ambayo serikali yetu imefanya, lakini la pili tutumie nafasi tulionayo kuonyesha vitu ambavyo watu wengine wanafanya. Tuibue vipaji, kwa sababu wanahabari tunayo nafasi ya kuonyesha talanta za watu, uwekezaji watu wanaofanya, Biashara za watu, ubunifu mbalimbali. Tuende interior, tuende tukaibue hivyo vitu viweze kufahamika.
Asante sana. Ndugu yangu Mtanzania, tumepewa ushauri hapo wanahabari. Sisi tuwe daraja la kuwaonesha wananchi kazi kubwa inayofanywa na serikali katika utekelezaji wa maendeleo, ili Mtanzania mwenzangu ufahamu serikali ya Dr. Samia inafanya nini. Hili ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Punde nitakuja kukuaga mtazamaji.
Sambaza mchongo na sio uongo. Ungana na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA kupinga vikali usambazaji wa taarifa zote zenye nia ovu, taarifa zisizo na uhakika, yani taarifa zenye uchochezi. Unapaswa kuhakiki taarifa unazopokea kupitia vyanzo vya habari vya kuaminika, na endapo utapokea taarifa yenye mlengo hasi, hupaswi kuzisambaza kwa wengine. Epuka kutoa au kuchapisha maudhui yasiyofaa kama video za utupu, vurugu au vitisho. Toa taarifa kwa jeshi la polisi endapo utapata shambulio lolote la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo.
Mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya machache ambayo umeyashuhudia ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sekta ya mawasiliano kwa maana ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Nikwambie tu Mheshimiwa Rais amesema hajaishia hapa, kazi inaendelea. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Beni Mwanantala, niseme asante na bye bye mtazamaji.